So it's a very dull day, Monday. Nimeamua siingii club na kunywa tu kwa gari kwa parking mahali. Na rafiki yangu mwingine hapo, tumpatie jina Harold. So tumekaa tunakunywa na unajua there are some men wenye pombe does not taste better without the presence of women. So the entire time ana scroll. This is what men do. Most men, acha nisijumlishe. Anaanza A to Z. Unaanza kuscroll A, B, C, Caro. Hello sasa Caro, oh umelala. D, E, Agnes, uko wapi? Unaweza kama naweza kuja nikupick. Ama unaweza tumia Uber. As men tumekaa wawili, tunaambiwangwa niko na roommate wangu na hawezi baki nyuma. So ako like sijui wewe unaonaje akuja na roommate wake. Na mimi pia sisi niko hapo idle nikasema nini? The more the merrier. Wakafika mzinga ndio ikachapwa chapwa vizuri. Kwa ukijua hao wanawake wanakunywa pombe mtaelewa mbona niko na shida nao vizuri sana. Huyu motherfucker ni hustler, anaishi sijui wapi. So time ya kwenda nyumbani hatuwezi enda kwake. So ako like Ciggie Ciggie. Tunaweza enda kwako bwana. Kwako ndio kubwa. Kwako ndio hao bitch wakiingia zitatoka. Kiingia zitafanya nini? Waambie shots, shots, shots. If women penye mko, mwanaume ana insisting ati shots, shots, shots. After every 10, 15 minutes, shots, shots, shots. He's not trying to have fun. He's trying to induce you. He's feeding, pumping drugs inside of you so that he can impair your judgment, so that you can make bad decisions to you and nice decisions to motherfucker. Washaanza ongeza volume, volume ya gari haitoshi. That's my song. Who's controlling music? After hiyo imeisha eka. Hapo wakaanza si tuingie club tu kidogo kidogo tu. Tumeingia club, tulisema tutapiga tu shots, one round of shots na tutoke. Ciggie Johnson. The bottle. So ikafika time ya kwenda home. Tumefika nyumbani. Kwanza wangu ameingia box vibaya. Nataka kuangalia hivi. Wangu ameingia box vibaya. Hata tumeanza tu kumota before tufike kwa nyumba. But mwenye alileta wasichana wake yako sijui kama unaelewa. Hakuna kitu mbaya kama wewe ndio ulileta watu na yako haiendi vizuri. Tumefika kwa nyumba. So mimi yangu niko sure. So sina haraka. Oh, can I change? Vitu zingine wanaume wakisikia wanafurahi. Can I change it to a t-shirt? Very fast. Alafu rafiki yangu anauliza yake, unaweza pewa t-shirt pia wewe? Ati ah, mimi niko sawa na hizi nguo. Eh, eh. Hapa hata simuone huruma. Mimi ndio huyo. Since I am sure about matokeo, nikaingia kwa bafu. Natoka kwa bafu hivi. Nasikia tu, oh, Ciggie. Yes. Oh yes. Nashangaa hii ni gani? Hii ni gani? Switch ya taa. Ha. Huyu motherfucker rafiki yangu ako juu ya huyu bitch mwenye nilikuwa nimeshaingiza box. Wakapause. Nikaenda nikachukua chaja yangu nikasema pole. Nikaenda kwa sitting room na hiyo towel nikawazimia taa. Nikaenda napata bitch wa motherfucker kwa sitting room ana watch YouTube. Kamuuliza unasikia kitu chali yako anafanya huko? Sasa pia mimi namseti. Ati nasikia they have been making noise. Sasa ni venye mimi nacheza muziki kwa bafu na Bluetooth speaker sikuwa nasikia shit. Ati nasikia. I was wondering mbona nawika jina yako? Ah, mimi kama mimi sijui. After around 30 minutes hivi the bitch comes, the fact bitch mwenye ameliwa liwa liwalo. Akaanza. So after sleeping with me now you want to sleep with my friend. Unajua alikuwa ametupata ile tunacheka story. Now you want to sleep with my friend. Eh. Sasa nikamwambia mimi sijalala na wewe, you are fucking my friend, not me. Liar, it was you. The funny thing is niko na mwili kubwa. Like I think in all my friends I have the biggest body. Who motherfucker is slim as fuck. And it was you. So kuconvince who bitch ati si mimi ni shida. Mpaka rafiki yake akamwambia no, you are fucking Harold. Ati no, it was Ciggie. Ah, akaanza kuattack rafiki yake. Nilijua tu unataka Ciggie. Amenikula sasa mnanidanganya hapa ndio pia mkulane. Tangu hiyo siku hakuna kulala kwa nyumba yangu. I don't want male visitors in my house. Niliniuma vibaya sana. Alafu msichana baada kuna nguvu ya kuniambia, I'm sorry, I did not know. I was too drunk. Me, I thought it was you. You bitch. Thought it was me. Hebu sema punchline. Baada kuna guts ya kuniambia, but see we can still, you know I like you, we can still. Nimuuliza venye mmekulana hivyo, ulitumia hata CD kweli? Kwa sababu this is my house. Mimi mtu hajaniomba CD niwasaidie nayo. So ati oh he used. Hii ndio punchline sasa.
Punchline.
Nikamwambia, how did you notice he used a condom but you did not notice it is not me? Malaya.